Yesu, maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu watumishi. Nauliza mpo? Nauliza mpo? Keti, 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 keti. Wangapi wamefika? Wangapi wamefika? Nataka uinue mikono yako juu na niombe kule niliacha muda ili wamalize haraka. Tunaondoka haraka haraka kuliko Jumapili iliyopita, tunaondoka haraka haraka. Niwaombe kule na waachia muda, huwa siachi muda, na waachia muda na nimechelewa kidogo ili wamalize. Wale watoto kule waachie waje, ni mlipuko. Ni mlipuko. Wangapi wananielewa? Siku ya leo ni siku yako. Kama umeambiwa ni siku yako alafu huwezi hata kushangilia, ni ajabu. Kwa nini ni siku yako? Utajua kwa nini unachelewa kufanikiwa. Na chini hapo pameandikwa kitu kingine: usifuatilie maisha ya watu, utachelewa na ya kwako. Leo nitafundisha na Mungu aniwezeshe nisiongee ya kwangu, niongee ya Mungu, na nimuombe Mungu akupe masikio ya kuweza kuelewa kwa nini umechelewa kuinuka. Kwa nini wenzako wameinuka, wameajiriwa, wewe hujaajiriwa? Kwa nini wenzako wamekuja tu siku moja wakapona, wewe bado unaumwa? Punga mkono kama unanipenda. Kama unampenda Yesu, punga mkono wako. Kwa nini umechelewa kuolewa? Kwa nini umechelewa kutajirika kama wenzako? Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nipe ufahamu. Leo nataka kula chakula kilichojaa nyama, kilichojaa mchicha, chenye virutubisho vyote. Sitaki kwenda kuvimbiwa kama mtu wa kwashakoo. Sitaki gesi. Sitaki upepo kwenye tumbo langu. Tumbo langu la kiroho. Nataka chakula kijae leo. Nataka chakula cha wiki nzima, na ikiwezekana iwe ya mwaka. Mungu, nifungue masikio. Nifungue masikio ya rohoni na ya mwilini. Mungu, niondolee kiburi niweze kupokea. Mungu, niondolee kujidai, niondolee kujidharau. Baba, uliniumba wewe, unajua nina thamani gani. Sema amen. Haleluya. Kazi inaanza. Wangapi wana daftari na kalamu? Hii ikikupita leo, sijui utakuwa mgeni wa nani. Nimefundisha masomo mengi ni ya nyumbani kwako, lakini hakuna hata moja imekutoa. Uko vile vile kiroho. Nimefundisha masomo mpaka nimetolea mfano mtu ulioko nyumbani kwako. Nimetolea mfano nyumba yako. Nimetolea mfano mpaka rumu unayokaa. Bwana ametoa mfano na ndoa yako, lakini bado hujabadilika. Kwa nini kuchelewa kufanikiwa? Kwa nini kuchelewa kwenye muujiza? Nataka wanaoweza kujibu wawili watatu, nijue pia mwelekeo. Sio kwamba sijui, najua mwelekeo. Kwanza nianze na mfano mmoja ili ufunguke. Wangapi wanajua alizeti? Alizeti ikivunwa ina rangi gani? Ukiambiwa hiyo alizeti ina uwezo Wa kukaa kwenye ndoo kama maji, wangapi wanaamini na wanajua inafanywa hivyo? Alizeti kabla haijakamuliwa haijawa na thamani. Wanaopiga foleni kununua alizeti kabla haijakamuliwa ni wachache, lakini wanaopiga foleni kwenye alizeti iliyoko kwenye ndoo, kwenye chupa ni wengi. Wangapi wananielewa? Kwa nini ni wengi? Kwa nini ni wengi? Ni kwa sababu alizeti imefinywa, ikakamuliwa, ikakamulika. Naongea na wewe, wewe ukikamuliwa tu kidogo, mashine ikisogea unaruka. Ah, hujaelewa bado. Wewe ukitakiwa ufae lazima ukamuliwe. Ili uuzike lazima. Hamjanielewa watu wa Mungu. E Mungu nisaidie na watu hawa. E Mungu nisaidie na hiki kizazi. Alizeti zote ambazo zinafaa kuliwa na watu wanaigombania ni ile iliyokamuliwa. Muulize mwenzako, mbona wewe ukitaka kukamuliwa unaruka? Mbona ukiguswa tu unajaribu unaruka? Tulia ukamuliwe ufae. Oh. Unaanza maneno mengi ukiguswa tu unaanza kuruka kukamuliwa. Ili ufae lazima ukamuliwe. Sikiliza nikwambie, vitu vyote vijazavyo nchi ni mali ya nani? Mali ya nani? Wangapi anasema ni ya Bwana kweli? Sasa Mungu anatupa mifano, lakini sisi ni wazito. E Mungu, hebu sema e Mungu, fungua fahamu zangu, nielewe jaribu hili, nielewe tatizo hili ya kwamba linanikamua niwe bora, sio kuniua. Wangapi wanajua Mungu haui? Mungu haui. Anakupa jaribu la kutengenezeka. Nimetoa taarifa kule, waambie wafunge. Nataka niende speed. Nataka niende speed kuliko kawaida. Magonjwa yaliyokuja kwenye familia yako yamekuja kukukamua uwe alizeti bora. Wangapi wanasema anikamue niwe safi? Wacha kelele basi, maana alizeti huwa haipigi kelele. Tatizo tumepewa mdomo tunapiga yowe sana. Mwambie mwenzako unapiga yowe sana. Ukiwekwa tu kwenye mashine, ukisikia mashine ina nguruma, unasema ui, nimekufa. Mwenzako Ayubu wa kulia alisema jina la Bwana. Haya, twende kwenye maswali. Kwa nini kuchelewa kufanikiwa? Je, umetenda dhambi kubwa? Ndiyo. Umeua sana watu kuliko Daudi? Alo? Alo? Nimetoa mfano ili ni nauliza maswali sasa. Naomba mikono. Kuwa shapo tu, sema unachokijua, kimya. Twende. Hakuna kukosea humu ndani. Hakuna kukosea. Humu ndani hakuna mtu anayekosea. Tunarekebishana, tunaendelea kumjua Mungu zaidi. Makofi madogo mno. Ehe, kwa nini? Wangapi wanapenda kujua? Wangapi wanapenda kujua? Wangapi wanapenda kujua? Aya, nikuulize wewe mama, kwa nini kuchelewa kupata unachokiomba?
Labda hujamuomba Mungu sawa sawa. Twende. Namuuliza na mwingine pale, mwingine asimame tu hapo. Huyo kuna mama anamenyosha mkono. Kwa nini kuchelewa? Kwa nini kuchelewa? Nisipofundisha ile somo watu wanaona kwamba kwa nini kuchelewa kutengeneza gari yako? Kwa nini?
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Tunachelewa kwa sababu kwanza, mtumishi, sisi hatubainishi kuomba. Pia unaposimama unapofundisha tunaona kama vile ni mazoea, hatusikilizi vizuri, au tukisikiliza tukitoka hapa tunayapoteza, hatuyaweki kichwani na hatuombi ipasavyo. Kwa hiyo tuna mazoea na mazoea yanatufanya sisi tuchelewe kufanikiwa.
Makofi. Twende. Twende. Amen.
Yesu kanisa.
Amen.
Tunachelewa kupokea kwa sababu imani zetu zinashikana kuanzia na bado hapo hapo tunashindwa kuomba kwa muda mrefu.
Haleluya. Mwalimu, kwa nini kuchelewa? Kwa nini kuchelewa? Sasa hivi sisubiri hata kidole. Nakwambia tu wewe. Maana mlioko huku ndani mko hai wote. Au kuna maiti humu ndani? Wote wako hai. Jipigie makofi ya uhai. Kwa nini kuchelewa? Kwa nini kuchelewa?
Tunachelewa kwa sababu yale tunayopokea, yale mafundisho hayakai ndani yetu tukayafanyia kazi, yanaingia na kutoka.
Haleluya. Kwenye kwaya pale pale. Kwa nini kuchelewa?
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Tunachelewa kupokea majibu yetu kwa sababu kwanza unakuta wakati tunapambana, tunaomba, unaona kabisa unaelekea kwenye yale mafanikio. Tunapokutana na jaribu kidogo, tunakata tamaa, tunarudi nyuma. Pale ndipo tunapokosea, tunashindwa kufikia yale mafanikio yetu.
Amina. Hakuna kuchelewa. Hakuna kukosea. Twende. Jimwage, hakuna makosa. Jimwage.
Tunachelewa kufika kwa sababu hatuombi vizuri. Tukiomba tunarudi tunaangalia nyuma kwamba kwa nini, na pia hatujishughulishi, hatufanyi kazi ipasavyo, kwa hiyo tunachelewa.
Amen. Kwa nini kuchelewa?